Na huu ndio ujumbe wa Hamisa Mobetto kwenda kwa mashabiki zake, na bila shaka hapa mahaters wanahusika kwa sababu unavyoona mtu anakuambia kwamba mbona unanishangaa shangaa, yani hapo jua kwamba ni anazungumza na yule mtu ambaye hamuelewielewi. Kila ukimtazama mtu unakuwa hupati jibu kwamba huyu mtu ni huyu mtu wa aina gani, na hapo hapo ndipo unafiki unapoanzaga. Mtu akishindwa kukuelewa lazima ataanza tu kukwambia unajishaua. Yani yule mtu ambaye hakujui vizuri jinsi ulivyo anabaki kushangaa, lazima ataanza kukuwekea vikao, kwa sababu anakushangaa, anashindwa yani anakosa majibu kwamba who are you, yani anakosa majibu kwamba ni vipi umekuwa hivyo. Matokeo yake anaanza kuzungumza vitu ambavyo havijui kabisa kuhusiana na wewe na mambo mengine kama hayo. Na hivi ndivyo Hamisa Mobetto ameamua kuanza mwaka wake. Ameanza kwa bashasha kweli kweli, na alaiti kama angeanza kiunyonge basi hakika angeumaliza kiunyonge, lakini tangu mwaka jana kabla ya kuanza 2023 Hamisa Mobetto alipania kweli kweli kufunga kwa namna ya kipekee. Tukasema huyo mtu anafunga mwaka kwa staili hii, ina maana anajitabiria ama anataka na mwaka pia auanze kwa spidi ya 5G ama 4G na vitu vingine kama hivyo. Na kama umejaribu kumfuatilia vizuri Hamisa Mobetto kwa sasa, jamani, kuna vitu vingi sana ambavyo anaviachia kupitia peji zake zaidi Snapchat pamoja na Instagram. Yani kuna posti ambazo akiziweka ukiangalia na zile caption unaona kabisa hapa kuna namna huu mwaka utakuwa kivingine kabisa kwa Hamisa Mobetto. Haogopi yani chochote kile, yani chochote kile yeye anakizungumza haogopi, yani haofii kwamba litakayempata ni nani, atanifikiriaje manini. Ni tofauti na kipindi cha nyuma ambavyo tumekuwa tukimfahamu Hamisa Mobetto. Leo hii ameamua kuandika hili jambo ambalo kwa hakika limezua maswali kweli kweli. Inakuwaje mtu unajiita Mungu wa kike? Nakumbuka hata Zari kuna kipindi aliambulia mapovu mazito, alipigwa za uso mara tu baada ya kuandika caption kama ambayo Hamisa Mobetto ameiandika leo hii kupitia peji yake. Na unaona kama ni kufuru fulani hivi, inakuwaje wewe unajifananisha na Muumba? Inakuwaje wewe unajifananisha na Mwenyezi Mungu? Ni kitu gani hasa? Of course tu katika macho ya kawaida, macho ya nyama, sisi tunakujua, tunaweza tukakuweka kwenye level fulani, lakini hauwezi ukazifikia hizo level huko za Mwenyezi Mungu. Inakuwaje jamani? Mbona sasa kama unavuka mipaka wewe Hamisa Mobetto? Wengine wanasema ni kama anamuiga Zari, kwa sababu Zari huko kote tayari ameshapita. Hakuna kitu ambacho Zari aliacha kukiandika ama kukizungumza, lakini sasa hivi tunamuona Zari ametulia, Zari amepoa, Zari ana focus kwenye mambo yake ya mahusiano, lakini zaidi na kazi zake, kwa sababu anajiona kabisa tayari ameshavuka kwenye umri wa kukaa yeye na kuanza kuandika ma caption ya ajabu kwa Instagram ama ya kufeel proud ya kujimwambafai. Sasa hivi tunamuona Zari amebadilika hadi kwenye mavazi. Amebadilika kimiondoko, yani ameshaona kabisa mimi naenda huko kwenye 20, kwenye 45 nini, nimeshatoka huko kwenye 30 30 nini, yani naona kabisa ni si, yani niko level nyingine. Kwa hiyo haya mengine ndo amewachia wakina Hamisa Mobetto. Hamisa ndo anafanya hivi vya kuvifanya. Sasa je, Hamisa anajua kweli kama hiki alichokiandika likiandika Zari, ama pengine anajua ila anajifanya hajui, ndo kuchokoza chokoza vile uchokozi. Ni katika posti mpya ambazo ameziachia zaidi siku ya jana, na hayo mavazi aliyoyavaa hapo ni mavazi ambayo aliyatinga kwenye ule usiku wa Mario. Mario kule bana, watu walitupia kinoma na watu walimuona Kajala alialikwa, lakini na binti yake Paulo alivyovaa vile, tukamuona nani vile, watu wengi sana akiwemo huyu Hamisa Mobetto pia aliweza kuhudhuria. Nikaona pia kuna watu wanaweka competition kati ya huyu Lulu pamoja na Hamisa Mobetto, namna ambavyo amevaa. Watu wamejua kutupia jamani, watu wamejua kutupia. Na Hamisa sasa hiki ndicho ambacho alikuwa amekivaa, na akaposti picha mbalimbali, ikiwemo na hii hapa ya yeye kuzungumza na wale wote ambao wanamshangaa shangaa. Yaani unafahamu ukivaa hivi ama ukitembea hivi kuna watu wanakushangaa, unasema huyu mtu ameumbwa ameshusha. Sasa yeye amekuja kuwapa jibu la aina hii hapa. Amekuja kuwapa jibu la aina hii hapa akiwa kwenye vazi lake, yani kama ana act movie fulani hivi ya mbele huko ile yenyewe. Hamisa Mobetto kwenye mavazi tu hajambo. Hamisa ameandika ujumbe huu hapa ambao watu wengi sana wamejiuliza kwamba imekuwaje Hamisa ndo tumefikia huku rafiki yangu. Mbona ulikuwa unaenda tu vizuri, sasa hivi naona kama fahamu hata chakula kikizidi chumvi nacho kinakuwa kibaya. Kwa kama unapita hivi unapitiliza kwenye ule kiasi ama unavuka mipaka, yani hatuelewi elewi. Hamisa ameandika ujumbe wa Kiingereza ukiwa na maana hivi: watu wananishangaa kama hawajawahi ona Mungu wa kike akitembea. Yani ameandika hivyo kwamba yani watu wanamshangaa yeye Hamisa Mobetto kama hawajawahi kumuona Mungu wa kike akitembea. Sasa anamaanisha nini? Ina maana watu wanamshangaa Namna anavyotembea na yeye amejifananisha kama ni Mungu wa kike. Kwa hiyo wanakuwa wanashangaa kwa sababu yani sijui niiwekeje hii. Yani watu wanamshangaa azifu, yani kama hawajawahi kuona Mungu wa kike akitembea. Kwa hiyo amejilinganisha ni kama ni Mungu wa kike hivi. Nakumbuka kuna siku pia kuna kipindi ni Zari alishawahi kuandika kitu kama hivi ya goddess, goddess, goddess. Yani Mungu wa kike, na watu wakamchamba sana, wakamwambia wewe Zari hapana, sasa inakuwaje? Mwenyezi Mungu tunamjua ni mmoja tu, inakuwaje unalinganisha? Yani mtu amejiweka katika zile level za kwamba, yani unafahamu level za Mwenyezi Mungu hakuna mtu ambaye anaweza kuzifikia. Hakuna mtu anaweza kumfikia. Hauwezi ukakompare na yeye. Sasa mtu kujiweka kwamba yeye ni yule, yani badala ya yule ni yeye, ama kutaka kuwa the top, hiyo inakuwa ni kama unakosea. Sasa ndicho ambacho amekiandika Hamisa Mobetto. Yani the way watu wanamshangaa ni kama hawajawahi kumuona Mungu wa kike akitembea. Kwa hiyo yeye ni kama amejilinganisha hivyo, yani ni wa thamani kiasi hiko na vitu vingine kama hivyo. Wengi wamekuja kucomment hapa, japo wengine waliweka vifaya fire, lakini Gigi akaandika kwa Kiswahili hii wakubwa ndo tunaelewa. Yaani nakwambia ni tukipeleka kwa Kiswahili basi ni wakubwa peke yao ndo wataelewa. Na ni kweli kuna watu wengine wakisoma hivi hawezi wakaelewa kwamba Hamisa Mobetto ameandika kitu gani. Lakini bado nyingine akaendelea kuposti kwamba just want to dress well and enjoy my life, ni kwamba anachotaka yeye ni kuvaa vizuri na kuenjoy life lake. Lakini kuna hii nyingine ambayo aliandika kujiweka katika ule uthamani kwamba yeye ni wa thamani na vitu vingine kama hivyo. Hizo ni sawa, ni vitu ambavyo ni vya kawaida, lakini hapa sasa kwenye goddess, goddess, ndio kimbembe kilipo. Inakuwaje wewe ni mtu wa kawaida tu, na ama ndio kwa vile umeona kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kashindana na wewe, na ndio maana umejiweka katika level hizo. Yaani hakuna mtu ambaye yoyote ambaye anaweza kukufikia kwa sasa hivi, si kwa mavazi, si kwa pesa, si kwa nini. Yani ndio maana amejiweza kujiweka katika level hizo. Ila hata kama kweli mtu unastahili kusema hivyo kwamba kujiita wewe ni Mungu wa kike, jamani, si ndio yale yale ya Mfalme Zumaridi. Mambo hayo, mambo hayo. Hamisa Mobetto kwa jinsi unavyomuona anavuka mipaka, ama kweli the way alivyo anastahili kujiita hivyo. Maana hapa anaongea na wale ambao wanamshangaa shangaa vikao vingi huko, wanamkalia vikao, wanamtazama hawamalizi, wanamsema sema nini. Kwa hiyo yeye anakwambia ninyi mnaonishangaa, yaani watu wananishangaa zifu, hawajawahi kumuona mtu mkubwa akitembea hivi, yaani miondoko yake na kila kitu yamejifananisha na goddess. Mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Je, tutafika kweli kwa staili hii? Ni amemwiga Zari ama ni hajui kama Zari naye alishawahi kuzungumza kitu kama hiki? Anyway, ngoja tukae kwa kutulia maana mambo ni mengi alafu muda hautoshi. Hamisa ameamua kuanza mwaka kwa staili hii. Mara huku Rick Ross, mara huku Goddess, mara sijui nini. Jamani mpaka vichwa vina float. But anyway, kwa kuwa ndio kazi yangu kufikishia chochote kile ambacho kitakachokuwa kimeonekana huko mitandaoni kwa habari ya burudani na vitu vingine kama hivyo, basi sina budi kukusogezea kila kitu, na hili ndo jambo linalomhusu Hamisa Mobetto. Achilia comment hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.